Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuamini kama, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo basi rafiki, napenda kukukumbusha tu kwamba tuna somo letu linalosema kwamba amini katika baraka, na tumeshazungumza mambo mengi. Kama hukuweza kusikiliza vipindi vinne vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo kwa sababu yako mambo mengi ya kimsingi ambayo yatabadilisha maisha yako. Kumbuka tunapozungumzia habari njema, wakati mwingine sio tu ile inayotutekenya tekenya hivi, kuna nyingine inakamua kidogo, inachoma kidogo, inaminya kidogo ili kutuweka sawa. Kwa hiyo pokea kila neno linalotoka kwa Kristo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo leo nataka tuendelee na somo letu, na tuko tumefika kwenye kipengele cha kuangalia jinsi ambavyo imani inatenda kazi na kuamini ikishirikiana na baraka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakiangalia katika somo letu la leo. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kufanya maombi kila siku kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana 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 sana. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Hakika unabadilisha maisha ya watu. Unafanya kazi kubwa na ya kushangaza. Hakika na kuhakikishia, siku utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo utashangaa utakapoonyeshwa matunda ya utii wako, matunda ya wewe kuenenda kama baraka. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Kama unasikiza kwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunajifunza kufikiri kama Kristo kama ulivyosikia, na wala sio kufikiri kama Adamu. Mwanzo anaweza akawa magumu kidogo, lakini nipe siku mbili tatu, Roho Mtakatifu atakuhudumia, nao utaweza kuyaelewa, utayafurahia na maisha yako yatabadilika, hayatakuwa kama vile yalivyokuwa. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Twende kwenye Wagalatia 3 ule mstari wa 8 moja kwa moja. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilihubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo anasema maisha ya baraka ni maisha yanayotokana na haki ya imani. Haki ya imani ndiyo maisha ya baraka yenyewe. Na tukaona kwenye Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Waibrania 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita Mungu anasema nafsi yangu haitafurahishwa naye. Sasa nikakwambia anasema kwamba sionee haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa kila aaminie. Na tukisoma tena hii Wagalatia 3:8 hadi 9 kwenye tafsiri ya neno anasema hivi: maandiko yakitabiri kwamba Mungu angewahesabia haki watu wa mataifa kwa imani, alitangulia kumtangazia Abrahamu Injili akisema kwamba kwa kupitia kwako mataifa yote yatabarikiwa. Anasema kwa sababu hii wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu mwenye imani. Sasa anasema maisha ya baraka maana yake ni kupata haki kwa imani, lakini tumeambia kwamba aliyepata haki kwa imani anatakiwa aishi kwa imani. Tuko sawa sawa? Lakini anasema hii haki ya imani maana yake inakuja baada ya wewe kusikia habari njema. Kusikia nini? Kusikia Injili. Kwa hiyo ni ruhusu niingize kitu kidogo hapa, maneno ya Bwana Yesu. Twende kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 na wa 15, lakini nalenga zaidi mstari wa 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, kama ambavyo Abrahamu alisikia habari njema akaamini, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuamini Injili.
Tubuni na kuamini Injili. Abrahamu alihubiriwa Injili, habari njema, kwamba kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, watahesabiwa haki kwa imani. Abrahamu akaamini. Anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu, si ndio? Aliyeamini, ama wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu, mtu wa imani. Kwa hiyo anasema ninaposikia habari njema, na habari njema, kumbuka nilishafundisha huko nyuma kwamba ili kitu kiwe ni habari njema lazima hicho kitu kiwe tayari kipo ama tayari kimekwisha kutokea. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hapa Bwana Yesu anasema tubuni na kuamini Injili. Tubu maana yake badilisha unavyofikiri. Badilisha unavyofikiri. Kwa lugha nyingine, neno tubuni kusoma kwenye lugha ya Kigiriki ya Kiyunani ni neno metanoia. Metanoia, meta maana yake pamoja, together, alafu noia maana yake ni kufikiri. Kwa hiyo anasema fikiri kwa kukubaliana na nani? Na Mungu. Alafu ukishafikiri kwa kukubaliana na Mungu, anza kuamini katika Injili, katika habari njema. Ndio maana mwanzo wa vipindi huwa unasikia anasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo anasema tunatakiwa, Bwana Yesu anasema badilisha unavyofikiri kisha amini katika Injili. Sasa nikakugusia nikakwambia kwamba kuamini ni nini? Kuamini ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu. Ningeweza kusema hivi, kuamini ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Kuamini ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na Injili. Kwa lugha nyingine, badala ya kufanya maamuzi nikiangalia milango mitano ya fahamu inavyoniambia, ninafanya maamuzi nikiangalia Injili inaniambia nini. Kwa nini? Kwa sababu anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wakorinto wa pili 5:7 anasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Imani nini? Imani katika Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa hiyo baada ya mimi kuzaliwa mara ya pili, kwa kuwa sasa mimi ni mwenye haki, msingi wa kuamini kwangu, msingi wa kufanya kwangu maamuzi ni habari njema ya Yesu Kristo, sio milango mitano ya fahamu. Tuko sawa? Sasa sijakwambia usitumie milango yako mitano ya fahamu. Nachosema ni kwamba pale ambapo utafika milango yako mitano ya fahamu inakinzana na kile ambacho Injili imesema, chagua Injili. Tuko sawa rafiki? Sasa tukaona Injili inasema hivi: Yesu alikuwa laana, sisi tuwe baraka. Yesu ama Kristo alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri. Kwa lugha nyingine, kabla ya mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili, tulikuwa ni laana, tulikuwa ni umaskini. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, tumekuwa baraka, tumekuwa matajiri. Sasa milango yako mitano ya fahamu inawezekana inakuambia kabisa wewe bado uko kwenye laana, ndio maana hupati kazi. Wewe bado uko kwenye laana, ndio maana kila biashara unaofungua inakufa. Tuko sawa? Lakini neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema kwamba wewe sasa hivi umebarikiwa, wewe sasa hivi ni tajiri. Na kwa maana hiyo utaona habari njema inasema kwamba wewe umebarikiwa, wewe ni tajiri. Milango mitano ya fahamu inasema kwamba wewe umelaaniwa, wewe ni maskini. Sasa swali linakuja, unakubaliana na taarifa ipi? Taarifa ya neno la Mungu, Injili, habari njema, ama unakubaliana na taarifa ya milango mitano ya fahamu? Sasa kumbuka, baraka inashirikiana na nini? Na uzima. Kwa hiyo na baraka inatenda kazi na uzima, inatenda kazi na nuru na utajiri. Laana inatenda kazi na mauti, inatenda kazi na giza, inatenda kazi na umaskini. Tuko sawa? Sasa kumbuka, mahali ambapo pana giza huwezi kuona. Unahitaji nuru ili kuweza kuona. Vipofu ni kwa sababu macho yao yana giza. Ndio maana unapomwombea kipofu, macho yake yanapoanza kufunga, kitu cha kwanza kinachotokea anaanza kuona mwanga. Sasa nitajuaje kama mimi niko kwenye giza ama niko kwenye nuru? Nitajuaje kama kuamini kwangu kunaamini zaidi milango mitano ya fahamu badala ya kuamini kile ambacho habari njema imesema? Sasa tukaona pia kufuatana na maneno ya Bwana Yesu katika Luka 11:34 hadi 36 kwamba Nikiwa mkarimu, jicho langu ni safi na mwili wangu wote unajaa nuru. Na nuru inatenda kazi na uzima, inatenda kazi na baraka, inatenda kazi na utajiri. Nikiwa mchoyo, nikiwa baili, anasema kwamba jicho langu ni bovu na mwili wangu wote unajaa giza. Na giza inatenda kazi na mauti, inatenda kazi na laana, inatenda kazi na umaskini. Kwa hiyo nikuulize swali, wewe ni mkarimu ama wewe ni mbaili? Nikija nikaamua kuambatana na wewe tukaenda town, haijalishi uko kwenye kijiji gani ama mji gani, tukifika dukani utanilipia soda ama utasubiri mimi nikulipie soda? Ukiona nataka kununua vocha, utawahi kunilipia ama utakauka? Sio tu kwamba mimi nijilipie mwenyewe alafu niambia mtumishi na mimi nikipata ya 1000 hapo nitashukuru sana. Wewe ni mtu wa namna gani? Ni mkarimu ama ni baili? Na kumbuka, umebarikiwa uwe baraka. Kwa nini nakuuliza hivyo? Hiyo inakusaidia kujua kuamini kwako kulivyo. Sasa tupige hatua, niache hapo na ninginia hivyo. Kwa hiyo tunasema kuamini basi kibibilia ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na habari njema. Sawa? Tuko sawa? Na kutokuamini ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na milango mitano ya fahamu. Sasa tukaona anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kipindi kilichopita nikakwambia anaposema mwenye haki ataishi kwa imani haikuwa agizo, haikuwa pendekezo. Alikuwa anakueleza statement of fact kwamba hivyo ndivyo ilivyo, kwamba mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili, huyu mtu ni mwenye haki, na kwa kuwa ni mwenye haki kila siku basi anaishi kwa imani. Sasa imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ndio tafsiri ambayo tumeizoea katika Waebrania 11:1. Lakini naomba nikupe tafsiri ya kiutendaji kwamba imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Nitarudia tena, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila hatua unayoichukua kila siku, na hii hatua unaweza ukaichukua kwa kusema ama kwa kutenda. Kwa hiyo ina maana kila hatua unayoichukua kila siku, kila siku unavyozungumza ama unavyotenda, maana yake ni kwamba una nini? Uko okay, ngoja nirudie. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo ina maana matendo yangu na maneno yangu yanadhihirisha imani yangu. Siko ananielewa ninachokizungumza? Okay, ngoja nifafanue. Kama ninaamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona, nitazungumza kama mtu aliye mzima na nitaanza kutenda kama mtu aliye mzima. Lakini kama naamini kwamba mimi ni mgonjwa, nitazungumza kama mtu aliye mgonjwa na nitaanza kutenda kama mtu aliye mgonjwa. Na kuzungumza kwangu na kutenda kwangu maana yake nini? Hiyo maana yake ni kwamba nimechukua hatua sawasawa na kuamini kwangu, na hiyo inaitwa imani. Kwa hiyo maneno yangu na kutenda kwangu yanadhihirisha imani. Ndio maana mara kadhaa Bwana Yesu anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali utasema, ukiwa na imani kama punje ya haradali utauambia mlima huu. Kwa hiyo ina maana yake imani inasema, imani inatenda. Kwa hiyo kila siku ninavyotenda na kuzungumza, maana yake hiyo ni imani yangu inasema na kutenda sawa sawa na kuamini kwangu. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo tuende kwenye habari ya ugonjwa, afu tarudi kwenye kule kwenye nani. Kwa hiyo kama nimeamka na nasikia maumivu katika mwili wangu, milango mitano ya fahamu inasema wewe ni mgonjwa, unaumwa, usiende kazini. Lakini neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Petro wa kwanza 2:24. Naangalia neno, nitakapochukua hatua sawa sawa na neno lilivyosema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, nikaanza kuzungumza kama mtu aliye mzima na nikachukua hatua ya kwenda kwenye shughuli zangu, maana yake ni kwamba nimechukua hatua sawa sawa na kuamini kwangu, na hivyo nimeingiza imani yangu kazini. Na imani hiyo itashirikiana na nguvu ya Mungu ambayo tayari iko ndani mwangu kuleta udhihirisho wa hilo ambalo naliamini, ambalo nini? Kwamba mimi ni mzima. Lakini shaka ikiingia itasababisha mimi niache kukubaliana na neno la Mungu na nigeuke nianze kukubaliana na milango mitano ya fahamu. Na milango mitano ya fahamu inasema mimi ni mgonjwa na kwa sababu siwezi kwenda kazini ama siwezi kwenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo na mimi sasa nitakapochukua hatua Sawa sawa na kuamini kwangu kukupya kwamba mimi ni mgonjwa, siwezi kwenda kazini. Kwa hiyo napiga simu ofisini nasema siji, ama kwenye biashara yangu leo sifungui. Maana yake nini? Nimeachilia imani yangu, na imani hiyo inatenda kazi na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa hilo naloliamini, ambalo naamini kuwa mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo imani na nguvu ya Mungu vinashirikiana kuhakikisha kwamba ugonjwa unaongezeka. Unasema haiwezekani. No, inawezekana rafiki. Inawezekana. Ngoja nikwambie, umeme tunaoutumia ni Mungu ndiye ameutengeneza. Kwa lugha nyingine, maporomoko ya maji tunayotumia kuzalisha umeme ni Mungu ndiye ameweka maporomoko ya maji. Ama ingekuwa ni upepo tunaotumia, Mungu ndiye ameleta upepo. Ama ingekuwa ni nuclear tunatumia kuzalisha umeme, chochote kile. Kwa mwisho wa siku, huu umeme unatengenezwa kwa manufaa yako. TANESCO wanavoleta umeme nyumbani kwako, wanaleta umeme kwa manufaa yako, kwa ajili ya wewe upike chakula, upate mwanga na kadhalika. Lakini ukikosea ukashindwa kushirikiana na kanuni ya umeme, huu umeme unakuua. Tunakwenda sawa sawa. Nguvu ya uvutano ndio inatufanya sisi tumeweza kukaa katika viti. Bila nguvu ya uvutano tusingeweza kukaa katika viti, tungekuwa tunaelea hewani. Lakini utakapoamua kwenda kupanda juu ya ghorofa refu ama juu ya mnara wa simu ama juu ya mti mrefu, ukaamua kujitupa, Mungu hataondoa nguvu ya uvutano kwa ajili yako. Ina maana nguvu ya uvutano ambayo ilikuwa inatenda kazi kukuwezesha wewe kukaa na uweze kutembea na uweze kusafiri na gari na kadhalika, itageuka, itakuua. Na hatutasema Mungu amekuua, tutasema kwamba umeamua kwenda kinyume na kanuni ya nguvu ya uvutano, na kwa maana umekufa. Kwa hiyo na mimi na wewe tutakapokwenda kinyume na makusudi ya imani na nguvu ya Mungu ambayo tulipewa itende kazi kwa manufaa yetu, maana yake imani hiyo hiyo na nguvu ya Mungu hiyo hiyo inageuka inatuua. Twende Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 anasema hivi: basi atukuzwe yeye, yani Mungu, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu iliyoko ndani mwetu. Kwa lugha nyingine, sio kwamba unapoamua kitu fulani ndo Mungu anaingia kazini. Tayari Mungu alishaweka hiyo nguvu yake ndani mwako. Ukisoma Waefeso 1:19, na kwa maana hiyo nitakapokuwa nafikiri kwa namna fulani, kwa hiyo nikifikiri kwa kukubaliana na neno kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, hiyo nikachukua hatua sawasawa na kuamini huko, hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwangu inaleta udhihirisho wa hilo. Nitakapofikiri kwa kusema kwamba mimi ni mgonjwa, kwa hiyo siwezi kufanya shughuli zangu, then nikachukua hatua sawasawa na kuamini kwangu huko, nguvu ya Mungu kupitia imani itaingia kazini na kuhakikisha huo ugonjwa unakuwa mkubwa zaidi. Na ndio maana unaweza ukaona umasikini wa watu waliokoka ni mbaya mno kuliko watu wa duniani. Uduni wa maisha ya watu waliokoka ni mbaya mno kuliko watu wa duniani. Kwa nini? Kwa sababu wana nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani mwao, na kwa kuwa kuamini kwao ni kubovu, imani yao ambayo haishindwi, Mathayo 17:20, inashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa hicho wanachokiamini. Okay, sasa tupige hatua. Twende tupige hatua. Kwa hiyo anasema ninaposikia habari njema, habari njema ninapoisikia lazima ichanganyikane na imani ndani yangu. Waibrania 4:2 anasema ni kweli na wao walisikia habari njema kama sisi, lakini neno lile walilolisikia halikuchanganyikana na imani ndani yao, na kwa maneno halikuweza kuwapa faida. Sasa nikuulize, wewe unaamini kuwa wewe ni nani? Ngoja tuigeuze hivi. Kwa mfano, unanisikiliza sasa hivi, nikasema hivi, mwezi huu kila mtu anayenisikiliza, kama haujawahi kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, nataka mwezi huu utoe 30,000. Sasa nisikilize vizuri. Kwa kama hujawahi kutoa kabisa, nataka utoe 30,000 mwezi huu. Na kama umekuwa ukitoa, nataka udabo, utoe mara mbili ya hicho unachokitoa. Sasa twende taratibu. Wazo gani limepita kichwani kwako? Je, limepita wazo kusema ya 30,000 hamna shida nitatoa? Ama imepita sina hiyo hela. Okay, kwa wale mliosema hamna, Ama kwa wale mliosema siwezi kudouble, kwamba mimi natoa 50,000 sasa hivi alafu nitoe laki, siwezi. Ama mimi natoa sijui shilingi ngapi, shilingi 2,000, kwa hiyo nitoe shilingi 4,000, siwezi. Kwa wale mliosema hamwezi, kwa nini umesema hauwezi? Kwa wale mliosema sina, kwa nini umesema hauna? Je, neno la Mungu linasema kwamba hauna? Je, ni neno la Mungu linasema kwamba hauwezi? Maanake neno la Mungu linasema wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, linasema kwamba wewe umebarikiwa na hivyo wewe ni tajiri. Kwa hiyo kufuatana na neno la Mungu, neno la Mungu linasema wewe unaweza. Kwa nini? Amesema yote yawezekana kwake aaminie. Anasema unaweza. Wewe unasemaje? Sasa sikiliza hii. Utakaposema siwezi na ukachukua maamuzi sema mwalimu achana na mimi siwezi. Ngoja nikuonyeshe maana yake nini. Maana yake ni kwamba umefanya maamuzi kwa kukubaliana na milango mitano ya fahamu. Na kwa maana hiyo hayo maamuzi uliofanya ukachukua hatua ya kutokutoa kama nilivyokualika ufanye, maana yake umeachilia imani yako. Kwamba nini? Kwamba wewe hauwezi. Kwa nini hauwezi? Kwa sababu wewe ni maskini. Kwa sababu wewe umewezeshwa kushindwa kwenye laana. Kwa hiyo maana yake unakuwa umeachilia imani yako. Imani yako inashirikiana na nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani mwako kuleta udhihirisho wa hilo unaloliamini. Na umeamini hauwezi kutoa, hauna ya kutoa. Kwa hiyo maana yake nini? Hata hizo fedha zilizokuwa zinatakiwa zije, maana yake imani na nguvu ya Mungu zinaingia kazini kuzuia hizo hela zisije. Lakini kwa aliyesema okay mwalimu poa, mwezi huu tutaonana na uwezo wa kutoa. Aha, maana yake nini? Unafanya maamuzi leo hii nitatoa kama mwalimu alivyosema. Aha, maana yake nini? Unaamini kwamba unao uwezo. Kwa nini? Kwa sababu neno limesema kwamba wewe umebarikiwa na wewe ni tajiri. Na kwa sababu hiyo unakuwa umeachilia imani yako isiyoshindwa. Imani yako inashirikiana na nguvu ya ufufuo, na kwa maana hiyo inaingia kazini na kuleta udhihirisho wa kuamini kwako, ambao umeamini unaweza kwa sababu wewe umebarikiwa na wewe ni tajiri. Kwa hiyo ina maana kila siku aidha unaachilia imani yako na nguvu ya Mungu itende kazi katika kuleta udhihirisho wa umasikini, ama unaachilia imani yako na nguvu ya Mungu itende kazi kuleta udhihirisho wa utajiri. Hamna neutral, hamna katikati rafiki. Unapotoka kwenda dukani, huwa nafundisha kila siku, una shilingi 10,000, unaenda kununua vocha. Unanunua vocha shilingi ngapi? Vocha shilingi 250, ama unanunua vocha shilingi 3,000? Unanunua kifurushi cha wiki ama unanunua vocha shilingi 500? Maana kuna mwingine ananunua 500 Jumatatu, 500 Jumanne, 500, 500, 500, 500. Wakati angeweza kununua kifurushi cha shilingi 2500 cha wiki nzima. Kinachokufanya kwenye hiyo 10,000 usinunue kifurushi cha 2500 ni nini? Unasema 10,000 nilionayo itaisha. Okay, mwingine una 10,000, unaenda dukani, unaenda kununua mchele nusu kilo, sukari robo kilo, mafuta ya shilingi 200. Kwa nini ununue kilo 2 ya mchele na kilo 1 ya sukari? Unasema ile itaisha. Kwa hiyo kwa nini unaogopa ile kuisha? Kwa sababu kwenye kuamini kwako unafikiri kama maskini. Kwa nini unafikiri kama maskini? Kwa sababu unaamini kuwa wewe ni maskini. Na kwa maana kitendo cha wewe kununua sukari kilo 1 na mimi nusu kilo badala ya kilo 1 kilo 2, ama kununua kununua sukari robo kilo badala ya kununua kilo 1 kilo 2, na mchele nusu kilo badala ya kununua kilo 2, maana yake ni kwamba umechukua hatua sawa sawa na kuamini kwako, na hatua hiyo ya kununua hicho ulichonunua uliachilia imani, na imani yako imeingiza nguvu ya Mungu kazini kuleta udhihirisho wa nini? Wa kuamini kwamba wewe hauna kwa sababu wewe ni maskini. Kwa hiyo umaskini unaendelea kudhihirika. Na kwa kuwa ni nguvu ya Mungu na imani ambayo ndio inaleta udhihirisho wa umaskini wako, hakuna yeyote anayeweza kukusaidia. Mungu hawezi kukusaidia wala ibilisi hawezi kukusaidia. Namna pekee anaweza kukusaidia ni kukuletea mwalimu anayefundisha kama Huruma Gadi, ili ubadilishe kuamini kwako, kufikiri kwako, kuathiri kuamini kwako, then kutaathiri imani yako, na imani yako itaathiri nguvu ya Mungu. Vinginevyo kinachokuua ni imani yako na nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu ya kufikiri vibaya. Na ndio maana nikasema kama hujapata kitabu cha Imani Makini, tafuta. Katika kitabu hichi nimezungumza mambo kadhaa na ni muhimu ukapata nakala yako. Sijui kama unanipata rafiki. Katika kitabu hichi sura ya kwanza inazungumzia umuhimu wa imani, sura ya pili inazungumzia imani ni nini, sura ya tatu inazungumzia imani makini, sura ya nne inazungumzia hofu, shaka na kutokuamini, sura ya tano inazungumzia imani, kuamini na neema, sura ya sita inazungumzia imani na nguvu ya Mungu, sura ya saba inazungumzia imani makini katika maombi, sura ya nane inazungumzia imani na uvumilivu. Ukipata hii itakusaidia. Kinachokutesa rafiki sio mapepo, sio shetani. Kinachokutesa ni kuamini vibaya. Na wewe badala ya kuamini kuwa umebarikiwa, umeamini kwamba wewe umelaaniwa.
Na kwa maana unachukua hatua kama mtu aliyelaaniwa ambaye hana, badala ya kuchukua hatua kama mtu aliyebarikiwa kwa kuwa mkarimu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.